Rais Trump ameamuru magereza ya shirikisho kuwaweka wafungwa waliojibadilisha jinsia wanaojitambulisha kama wanawake katika magereza ya wanaume na kusitisha matibabu ya kitabibu yanayohusiana na mabadiliko ya jinsia. Hatua hii ilikuwa sehemu ya amri pana ya kiutendaji aliyotoa Rais Trump katika siku yake ya kwanza madarakani, ambayo inalenga kupunguza utambuzi wa serikali wa jinsia ya mtu kulingana na jinsia aliyopewa alipozaliwa. Maelezo haya kuhusu wafungwa pia yanahusiana na wahalifu na wahamiaji na ni miongoni mwa sehemu za amri hii ambazo ni wazi. Rais Trump aliweka vikwazo kwa makazi na huduma za afya kwa wafungwa wa jinsia tofauti katika muhula wake wa awali, lakini amri mpya ni ya kupanuka zaidi. Taasisi ya Ukombozi ya Wanawake iliyotaja wanawake kulingana na jinsia aliyopewa alipozaliwa na inapigania magereza ya jinsia moja ilieleza maelezo haya kama ushindi mkubwa. Kundi hili linapinga sheria ya California inayowaruhusu wafungwa kuomba makazi yanayolingana na utambulisho wao wa jinsia. Linasema kuwa sheria hiyo inavunja haki za kikatiba za wafungwa wa kike ambao si wa jinsia tofauti, ikiwemo haki ya 8 ya ulinzi dhidi ya adhabu ya kikatili na zisizo za kawaida. Amri ya Rais Trump inarudia hoja hizi ikisema kwamba juhudi za kutokomeza ukweli wa kibiolojia wa jinsia wa kimsingi huwashambulia wanawake kwa kuwaondoa hadhi, usalama na ustawi wao. Mawakili wa watu wa jinsia tofauti na wafungwa wamekosoa amri hii wakisema itawaweka katika hatari. Kutakuwa na ubakaji na mashambulizi ya kimwili kutokana na sera hii, alisema Shannon Minter, mkurugenzi wa kisheria wa National Center for Lesbian Rights, ambaye amewakilisha wafungwa wa jinsia tofauti. Pia ni mbaya kwa maafisa wa magereza ambao sasa wana mamlaka ya kutumia busara kuhusu kile kinachofaa kwa usalama na ulinzi wa kifungo. Wataalamu wa sheria wamesema kuwa amri hii pia itakutana na changamoto za kisheria. Mahakama za shirikisho zimesema kuwa mifumo ya magereza inapaswa kulinda wafungwa walioko katika hatari. Baadhi pia wamesema kuwa inapaswa kutoa huduma za matibabu kama tiba za homoni kwa wafungwa waliogunduliwa na msongo wa mawazo unaohusiana na tofauti kati ya mwili na utambulisho wa jinsia. Mnamo mwaka 2022, jaji wa mahakama ya shirikisho huko Illinois aliamuru ofisi ya magereza kutoa upasuaji wa mabadiliko ya kijinsia kwa wafungwa wa jinsia tofauti baada ya kugundua kuwa kukataa utaratibu huo kungeweza kuwa ni ukiukwaji wa haki ya 8 ambayo pia inahakikisha haki ya matibabu ya lazima. Haki za kikatiba hazikomi mtu akiwa jela au gerezani au katika vituo vya uhamiaji, alisema Richard Sainz, wakili wa Lambda Legal, shirika la utetezi la kisheria la LGBTQ. Amri ya Trump iliyopewa jina kulinda wanawake kutoka kwa ukombozi wa itikadi za kijinsia na kurudisha ukweli wa kibiolojia kwa serikali ya shirikisho inaonekana kuhitaji tu kuhamisha wanawake wa jinsia tofauti, sio wanaume wa jinsia tofauti. Idadi ya watu wanaoathiriwa ni ndogo. Kuna wafungwa takriban 1500 wa shirikisho ambao ni wanawake wa jinsia tofauti kulingana na ofisi ya magereza. Lakini wanawakilisha sehemu kubwa ya wafungwa wa shirikisho, hasa miongoni mwa wafungwa wa kike. Asilimia 15 ya wanawake magerezani ni wa jinsia tofauti. Kuna wanawake wa jinsia tofauti 750 kati ya wafungwa 144,000 wa kiume. Watu wa jinsia tofauti wanaunda chini ya 1% ya watu wazima nchini Marekani, kulingana na William Institute, kituo cha utafiti kilichopo shule ya sheria ya Chuo Kikuu cha California, Los Angeles, kinachochunguza idadi ya watu wa LGBTQ. Haijulikani ni kwa nini idadi hii kubwa zaidi magerezani, lakini wataalamu wanataja tafiti zinazoonyesha kuwa watu wa jinsia tofauti wanapata uwezekano mkubwa wa kuvutia umakini kutoka kwa mamlaka ya utetezi wa sheria. Pia wanakutana na kutengwa na familia na ugumu wa kifedha. Data ya shirikisho inaonyesha kuwa wafungwa wa jinsia tofauti wana mara 10 zaidi ya uwezekano wa kuripoti unyanyasaji wa kingono kuliko wafungwa wengine. Mahakama Kuu ilitambua hatari ya wafungwa wa jinsia tofauti miongo kadhaa iliyopita katika uamuzi wa mwaka 1994 wa Farmer v. Brennan. Mshtakiwa katika kesi hiyo alikuwa mfungwa wa jinsia tofauti D. Farmer, ambaye alisema alibakwa alipowekwa na wanaume. Mahakama ilishikilia kuwa serikali ina jukumu la kulinda wafungwa kutokana na vurugu. Bi Farmer sasa anaongoza kwa Fight for Justice, shirika lisilo la kiserikali linalotetea wafungwa wa LGBTQ, ikiwemo mfungwa mmoja wa jinsia tofauti ambaye kwa sasa anashikiliwa katika wodi ya kujiua baada ya kutengwa kwa unyanyasaji katika gereza la Washington DC, alivyosema. Gereza hilo si kituo cha ofisi ya magereza. Ofisi ya magereza imetangazia wafungwa wa jinsia tofauti kuhusu mabadiliko yanayokuja, alisema na kuongeza, Jana nilipokea simu tatu kutoka kwa wafungwa ambao walikuwa katika hofu kubwa kuhusu kile kilichokuwa kinaendelea kutokea kwao. Kwa mujibu wa sheria ya kuondoa ubakaji magerezani, hadhi ya jinsia tofauti ni mojawapo ya vigezo kadhaa vinavyohusiana na utoaji wa makazi. Amri mpya ya kiutendaji inaita marekebisho ya kanuni hizo kama inavyohitajika. Mwisho wa utawala wa Rais Obama, ofisi ya magereza ilitoa mwongozo mpya kwamba wafungwa wa jinsia tofauti wanapaswa kuwekwa kulingana na utambulisho wao wa kijinsia katika hali nyingi. Katika muhula wa Rais Trump wa awali, ilirekebishwa ili kuhitaji makazi kulingana na jinsia ya kibiolojia isipokuwa katika kesi nadra. Lakini utawala wa Rais Trump wa awali haukuona suala hili kama kipaumbele cha sera kuu. Utawala wa Rais Joseph R. Biden Jr. ulirejesha mwongozo wa Obama. Wakati wa kinyang'anyiro cha urais cha mwaka 2024, sehemu kuu ya mkakati ilikuwa kuonyesha kuwa wanademokrasia hawakufuatana na mtindo wa kawaida kuhusu masuala ya jinsia tofauti. Tangazo moja lilionyesha sana linamshambulia makamu wa rais Kamala Harris kwa kusaidia mabadiliko ya jinsia yanayofadhiliwa na walipa kodi kwa wafungwa, akiwa mgombea katika mchakato wa awali wa urais wa mwaka 2020. Baadhi ya wafuasi wa Rais Trump walikuwa na matumaini kwamba atatoa amri ya kiutendaji siku yake ya kwanza madarakani kuhusu wanariadha wa jinsia tofauti katika michezo ambayo ingeathiri watu wengi zaidi. Lakini walifurahi kuona maelekezo ya magereza kama ishara kwamba angechukua hatua kuhusu masuala ya jinsia tofauti. Tuna hamasa kwamba kuna ulinzi huu wa faragha katika magereza ya wanawake na hifadhi za ubakaji, kuhakikisha kwamba hakuna mwanamke atakayekutana na unyanyasaji, matusi au kupoteza faragha na hadhi kutoka kwa mwanaume anayeshiriki maneno haya ya karibu, alisema Matt Sharp, mshauri mkuu na mkurugenzi wa sera za umma katika Alliance Defending Freedom, kundi la utetezi wa sheria la kihafidhina. Amri hii inahitaji kuacha matibabu yote ya mabadiliko ya kijinsia, ikisema kuwa hakuna pesa za shirikisho zinazopaswa kutumika kwa utaratibu wowote wa matibabu, tiba au dawa kwa madhumuni ya kubadilisha muonekano wa mfungwa ili kuendana na jinsia ya kiume. Shirika la madaktari wa Marekani linasema kuwa matibabu yanayothibitisha jinsia au kutibu msongo wa mawazo wa jinsia yanaweza kuwa ya lazima kimatibabu. Matibabu haya yanaweza kujumuisha ushauri wa kisaikolojia, upasuaji na tiba za homoni. Estrogen hasa ina athari kadhaa zinazotafutwa na wanawake wengi wa jinsia tofauti wanaotumia homoni hii, ikiwemo ukuaji wa matiti, nywele mwilini na usambazaji wa mafuta ya mwili. Jasmine Tasak, mwanaume wa jinsia tofauti ambaye amekuwa gerezani na sasa ni mkurugenzi mtendaji wa Black and Pink, shirika la kimataifa linalotetea watu wa LGBTQ waliokamatwa, alisema kuondolewa kwa matibabu haya kutoka kwa wafungwa kutasababisha unyogovu. Ukiwa mtu anachukua homoni na ana matiti, matiti yake yataondoka. Unaweza kufikiria vipi kama mwanamke kuona matiti yako yakiondoka? Alisema. Utafiti na tafiti nyingine zinaonyesha kuwa watu wa jinsia tofauti kote nchini wanakutana na matibabu magumu katika mfumo wa haki za jinai. Wanapokamatwa mara nyingi huwekwa kulingana na jinsia walizokuwa nazo walipozaliwa na kuripoti kupokea huduma za matibabu zisizo za kuridhisha. Pia wana uwezekano mkubwa kuliko wafungwa wengine na kushikiliwa katika kifungo cha peke yao ambacho magereza mara nyingi husema ni kwa ajili ya ulinzi wao. Bi Tasak alisema wakati mwingine alikuwa amewekwa katika gereza la peke yake na hakuruhusiwa kuoga. Kwa sera mpya iliyoanzishwa Florida msimu wa vuli uliopita, maafisa wa gereza walilazimisha wanawake wa jinsia tofauti kukata nywele zao, kuachia sidiria zao na kupitia masharti magumu zaidi ili kupata matibabu yanayohusiana na mabadiliko ya jinsia, kulingana na kesi iliyofunguliwa na Umoja wa Haki za Raia wa Marekani. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.